Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watoto watatu kati ya 10 wa familia moja waliotekwa na kukutwa wakiwa wamechinjwa wilayani Njombe wamezikwa mkoani Njombe. Watoto hao ni Godliver Mwenda mwenye umri wa miaka 11, Gaspar Nziku mwenye umri wa miaka 8 na Gilead Nziku mwenye umri wa miaka 5, wote wa Danford Nziku, walichukuliwa na mtu ambaye hajafahamika walipokuwa wakicheza nyumbani kwao katika kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, ambako walichinjwa kisha kunyofolewa viungo vya mwilini. Akizungumza katika mazishi ya watoto hao, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amesema wote waliohusika na tukio hilo tayari jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama limewakamata.
Tukio hili lililotokezea leo halitapita bure bure, na tunataka iwe fundisho kwa watu wengine wote wenye roho za kinyama waliotekeleza mauaji haya. Taarifa ambayo nimeipata mpaka sasa hivi kwamba tayari baadhi ya wahusika waliohusika na tukio hili, jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama katika nchi yetu wameshawapata, na hatua nyingine zinaendelea za kuhakikisha tunadhibiti na kushughulikia mtandao wote wa watu ambao wanajihusisha na mauaji wa raia wema wasiokuwa na hatia, ikiwemo watoto, ambao watoto hawa ndio tunawategemea wawe taifa la kesho. Na ujumbe huu kupitia hapa leo Makambako nataka ufike Tanzania nzima, kwamba mtu yeyote ambaye anajishughulisha na uhalifu dhidi ya binadamu wa mauaji kama haya ya watoto na raia wengine hatakuwa salama katika nchi hii. Popote pale alipo, wakati wowote, hatutalala, serikali haitalala mpaka tuhakikishe tunawakamata na tunawachukulia hatua kali kabisa za kisheria.
Watoto hao walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi Ikando. Godliver alikuwa darasa la 4, Gaspar la kwanza na Gilead alikuwa darasa la awali.